Bibiliya byemeza.
Kabla sijasoma Biblia,
Narasoma Bibiliya,
Muhammad tangu alipozaliwa,
igihe Muhammad yavuka,
ambaye aliitwa jina la Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Kusai
yiswe Muhammad mwene Abdallah mwene Abdal Mutwalib mwene Hussein mwene kumena Hussein,
ibn Kuzaima, alikuwa na shetani wake tangu alipozaliwa.
yari afite dayimoni yiwe kuva, yari afite dayimoni yiwe bagendana nawe kuva akivuka.
Fungua Qur'ani, fungua Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 703,
So hana Sandra Korowani yasobanuwe na Mayunga.
ukurasa wa 539.
703, ukurasa 389, riwaya ya Abu Huraira
Ndio riwaya ya Abu Huraira. Huyu ni sahaba aliyehifadhi hadithi nyingi sana.
Ati riwaya Abu Huraira yari umuswaba, yari umugendanyi w'intumwa y'Imana yanyu Muhammad.
Anasemaje sahaba Muhammad?
inayoweka zaidi mazingira ya kukubalisha
Aravuga ngo
Kwamba
kuwa Mtume Muhammad
Ari yaravuze ngo intumwa y'Imana Muhammad yari afise
alikuwa na shetani wake tangu alipozaliwa.
ni dayimoni yiwe kuva akivuka, bamwe bagenda dayimoni yiwe.
Unaona maneno hayo?
Ona.
Unaona maneno hayo? Muhammad tangu anazaliwa tu mwilini ana shetani.
Kuva Muhammad akivuka gushika agera uko yangana, yari afite dayimoni yiwe bagendana yibika mu mubiri wiwe.
Mtume wa Mungu aliyetumwa na Mungu, aliyeletwa na Mungu, anaweza akapata mitihani yote, si ya kuwa na shetani mwilini.
Intumwa y'Imana yatumwe n'Imana koko, yarungitswe n'Imana, akabona ibigaragazo byose, ariko mu bigaragazo byomuzi intumwa y'Imana ntabyo kugira ari dayimoni yari muri ko.
Anaweza akapigwa, anaweza akapigwa, anaweza akateswa, anaweza akanyimwa chakula, akatengwa, lakini sio kuwa na shetani.
Arashobora gukubitwa, arashobora kubabazwa, arashobora kwicwa n'inzara y'indya, arashobora kwirukanwa, ariko ntabyo kugira ni dayimoni yamimurika iminsi yose.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Naomba nisomee Mathayo.
Ati yemwe, endelea, rudia.
Maana mtu atambua kwa mataya.
Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo.
Yesu aravuga ngo nimwirinde abavugisha b'ibinyoma, izo ntumwa z'ibinyoma muzirinde.
Ina maana kama kuna manabii wa kweli wa uongo wapo.
Niba ari intumwa z'ukuri n'abavugisha b'ukuri n'ab'ibinyoma barahari.
Akasema mtawatambua kwa matunda yao.
Aravuga muzobamenya, muzamenya ku vyamwa byabo.
Sasa matunda haya Muislamu, elimu ya roho huna.
Ibi vyamwa by'abayisilamu ni ukuvuga ubumenyi bw'impwemu yera ntabyo mufite.
Usije ukadhani manabii walibeba matenga ya nyanya ndio useme huu nabii wa uongo kama ameoza. Manabii wa uongo matunda yao ni mafundisho katika jamii.
Ati intumwa zube ni inyigisho, injya bivuye ku nyigisho bigisha mu bantu.
Hata sisi tumemchukua Muhammad tunamwangalia katika Uislamu, mafundisho yake kwa jamii aliyokuja nayo,
Reka duterure Muhammad tumurabe mu bwisilamu. Inyigisho yatanze mu bantu yarungitse hari n'ibihe vyamwa.
yaani matunda yake, je, yanatokana na Mungu?
Mbega ivyo vyamwa biva ku Mana?
Je, Muhammad hadanganyi watu kuwapeleka motoni?
Ndugu yangu, usinililie mimi.
Nyaye mwene wacu ntundirire jewe,
Mimi sikukufanya wewe uwe Muislamu.
sijye nagutumye ko mwisilamu zibiririyo.
Na ninaposimika mada hapa huwezi kupita.
Jewe mvuga ngaha mpagaze ngaha ntushobora kurengana.
Anasema eti nitoe andiko linalosema katika Biblia Muhammad sio mtume.
Aravuga ngo ntage cyandika muri yacu ko Muhammad atari intumwa.
Hivi niwaulize Wakristo na Waislamu,
Reka mbaze abayisilamu n'abakristo.
mlevi
Umurezi
huwa anaandikwa mgongoni, huyu ni mlevi.
Mbe imboregwa mu mugongo barandika ngo undi muntu n'imboregwa.
Jambazi huwa anaandikwa mgongoni, huyu ni jambazi.
Umusuma barandika ko mu mugongo umuntu n'umusuma.
Mazingira yake, muonekano wake, vitendo vyake, unajua huyu ni mlevi.
Ikiza kubivuga, ikiza kumwerekana, ibikorwa vyiwe birerekana ko ari imboregwa.
Muhammad ameoa mtoto kwa miaka 6.
Muhammad yarozwe umwana w'imyaka 6.
Muhammad amelogwa.
Muhammad yararozwe.
Muhammad ametenda mambo akafumaniwa, anamwingilia hausigeli.
Muhammad yafashwe ariko arasambanya umukozi.
Haya yanatuonyesha ni mtume wa uongo.
Ivyo birerekana ko ari intumwa y'ikinyoma.
Kunaje andiko hapo? Kuna kazi nyingi mzee.
Akazi karekare ngaha.
Kuna kazi nyingi hata kulima unaweza ukafanya, sio kuwa mwadhiri.
Ushaka genda kurima tukuzavuga ubutumwa ngaha atagishoboye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote niliyoongea hapa amekubali, hajakataa.
Ivyo navuze ngaha byose ntiyigeze abihakana, yavyemeye byose.
Nilipomwambia Muhammad alilogwa hajakataa, ila anasema na Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani.
Mvuze ko Muhammad yarozwe ntiyabihakanye. Ngo avuze ngo na Yesu ngo na Petro ngo genda inyuma yanje Satani.
Sasa ungeeleza kusudio la Petro kuambiwa hivyo kwa kitu gani?
Wari kwerekana igituma Yesu yabwiye Petero ngo here inyuma yanje Satani.
Andiko hilo hilo aliyotoa,
Uwo murongo nyene yatanze hera ku 21 tumukosore.
anza 21. Unaleta uongo hapa, wanaume hatujala.
Urazana ngaha ibinyoma ngaha abagabo ngaha.
Soma.
Soma.
Amesoma kitabu cha Luka.
Amesema nini mwanangu?
Nilikwambia leo ufungue mapema.
4 akaanzia mstari wa 24.
16 21, 16
16.
16 21.
21.
Mathayo akaanza kuwaambia, leo
Matayo.
Tangu wakati huo, hebu subiri, soma Mathayo 16:21 ndugu yangu.
maandiko haya yametimia masikioni mwenu. 21 nakuja.
Matayo 16.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya, imenipasa kwenda Yerusalemu kwa makuu wa makuhani, kwa wazee na waandishi.
Ndiyo. 16:21 inakuja.
Inasema
16:21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake
ngo guhera ico gihe Yesu atangura kubwira abigishwa biwe ngo birakwiye ko nje Yerusalemu nkazogera nkagirwa nabi
ya kwamba inawapasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya
imbere y'abaherezi n'ukuntu kumanikwa hano pole pole n'ugukubitwa n'ukubambwa kumanikwa
tatu kufufuka.
ngo ku munsi ugira gatatu hazuka.
Petro akamchukua akaanza kumkemea
Petero atangura guhakana.
akisema, hasha
Petero aravyanga avuga ngo oya, ngo mwami, ngo ivyo ntivyokubako.
Bwana, haya yatakupata. Ndipo Yesu akageuka akamwambia Petro,
Yesu nawe yagiye aramubwira Petero, herera inyuma yanjye Satani.
nenda nyuma yangu Shetani, wewe kikwazo kwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukipinga kifo cha Yesu, ukikataa kifo cha Yesu, wewe ni shetani.
Uhakanye ko Yesu atapfuye, wanse urupfu rwa Yesu, uca witwa Satani nawe.
Haya, tutaona mashetani hapa ambao wanakubali Waislamu Yesu alikufa msalabani, mikono juu.
Reka tuba shetani ngaha nka Petero. Abemera ko Yesu yapfuye, Yesu yapfuye akaja ku musaraba, amaboko hejuru. Abakristo.
Sio Wakristo, sio Wakristo.
Shusha.
Nataka tuone mashetani hapa. Ukikataa kifo cha Yesu wewe ni shetani. Waislamu na wauliza, sio Wakristo.
Umviriza, tubaje abayisilamu gusa nta mukristo tubajije. Uhakanye ko Yesu atapfuye ngo azuke, nawe uri Satani. Reka tubabaze rero ubunyene.
Ukikataa kifo cha Yesu wewe shetani.
Niba bihakana uca witwa Satani nawe.
Waislamu wanaokubali Yesu alikufa msalabani, mikono juu.
Abayisilamu bemera ko Yesu yapfuye akazuka, amaboko hejuru.
Si hao hapa mashetani hapa.
Amashetani muyabona rero.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro ameitwa shetani kwa sababu alipinga kifo cha Yesu.
Petero yise Satani ko yatsinze urupfu rwa Yesu.
Akasema Yesu alibebwa na shetani.
Acavuga ngo Yesu yatwawe na Satani.
Mbona ukumaliza andiko?
Mbega utamaze icyandiko?
Ungemaliza andiko.
Umaze icyandiko, icyandiko kiravuga Matayo 4:10.
Andiko linasema mstari wa 10, Mathayo 4:10.
Mathayo 4:10 nasema, ndipo Yesu alipomwambia Shetani,
Aha Yesu yakiyabwira Satani ngo mva imbere yanjye Satani, ngo kubera ko
nenda zako, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake.
handitse ngo wunamire Imana yonyene, ngo kandi usenge Imana yonyene.
Haleluya!
Amen.
Shetani ametimuliwa na Yesu.
Satani yakubiswe na Yesu ariruka.
Muhammad kafanyiwa operation mara 4 imeshindikana.
Muhammad yasatuye ngo inshuro zine byanze kwivamwo, acamugira umwisilamu.
Matokeo yake akamsilimisha akawa Muislamu. Wewe umeazima kitabu ukasema haujatutajia.
We yatiye igitabo hariya ngo tukimuhe, twakimuhaye.
Waislamu waangalieni walimu wenu hao.
Uwayisilamu baba bari mu banyu hajya.
Walisema nimesoma kitabu, akasema tuwape kitabu chetu.
Twasomye igitabo baho twabeshe ngo tukibahe.
Tulisoma kitabu chao,
Wamesoma?
Bagisomye, bagisomye.
Wamesoma? Hata soma cha kwao.
Soma ikiwabo rero.
tunasoma cha kwao.
Soma cha kwao. Kichwa.
Riwaya ya Abu Huraira,
Ati umviriza, soma.
Uwae. Soma.
riwaya ya Abu Huraira
Ati inuza ya Abu Huraira, ingingo ya Abu Huraira
inaweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad alikuwa na shetani, alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa.
irashira neza ku mugaragaro y'imvugo yemejwe ko Muhammad yavukanye Satani. Yarafise shetani muri we kuva akivuka, yavukanye nayo.
Aya, hiki ni kitabu chao.
Iki ni igitabo twakuye haji iwabo, ikiwacu baragifite hariya, ntibaragisoma.
Cha kwetu wanacho kule. Hawajasoma. Yesu anasema hivi katika Mathayo 11:28.
Yesu aravuga ngo Matayo 14:28, 14:28, ngo nimuze mwese iwanje mwese muremerewe n'imizigo, kandi ndabaruhurira.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Si kutoka Tanzania bure, nimekuja kumhubiri Mkristo hapa.
Sinavuye Tanzania nje kubesha.
Sasa huyu shetani huyu, kama Muhammad alimsilimisha akawa naye msikitini,
Ubu rero uyu shetani uyu Muhammad amaze kumwinjiza idini akinjira mu musigiti.
huwa anafanya kazi gani misikitini?
Haya mu musigiti cyatangura gukora iki hariya mu musigiti?
Kwanza anza kitabu kinaitwa Al-Lulu Al-Marjan, ukurasa wa 96.
Alulu Almarjani.
Anza hadithi hiyo,
Umviriza hadithi.
Hadithi ya
hadithi namba 96.
338 amesimulia Abu Huraira, Mtume alisema, mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini,
Abu Huraira yaravuze ngo Muhammad yaravuze ati mwe muri yavuka, umviriza kidogo kidogo, umwe muri mwebwe mwa Bayisilamu mwabona yarikangura avuye mu itiro,
basi atawaze na apandishe Puani apige mara tatu.
nuko rero Ngo bikanguye mu gitondo adote waze mu mazi urashiramo amazi gatatu acayakuramwo.
Oya, reka simpeze. Ndaza kwikuzanira. Akakabike kaca kanjena.
Kwa sababu shetani alilala ndani ya tundu ya
Kubera ko
Oya, aha mu mufuko.
pua lake.
Satani yaba yaraye mu mazuru iwanyu.
Unaona kazi anayowafanya shetani?
Urabona ingorane nga Satani acaza akora.
Yaani yule pale akilala,
Umva Satani amaze kuryama
shetani anaingia kwenye tundu za pua analala.
acagenda akiyegeranya mu mazuru iwabo.
Alafu akiamka anamtoa kwa maji.
Babyutse mu gitondo bashashe amazi mu zuru.
Akilala tena anarudi.
Bukeye baryama akagaruka.
Yaani pua zenu ndio godoro la shetani.
Ni ukuvuga amazuru yanyu niyo matera ya Satani.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Twende kitabu cha Mkweli Mwaminifu ukurasa wa 42.
Tugeze mu kweli mwaminifu.
Angalia kazi nyingine.
Ukurasa wa 42
Mu musigiti.
Angalia kazi nyingine shetani anaifanya.
hadithi ya 74.
Ikindi gikorwa Satani akora mu musigiti.
Yaani kule kanisani amesema hapa, alikuwa anahubiri Injili.
Hariya mu musigiti. Mu kanisa. Umviriza.
Subiri wewe. Alikuwa anahubiri Injili hapa.
Aha yariko avuga ubutumwa bwiza atavyazi.
Anasema mchungaji anasema toka shetani.
Ngo umwungere ngo umupasiteri ngo sohoka mu izina rya Yesu.
Kumbe shetani wanatoka msikitini anakuja kutuvuruga kanisani.
Kuko avuye mu musigiti twaca tumwirukana mu musigiti mu rusengero.
Sisi tunamfukuza anarudi. Tukimfukuza anarudi msikitini.
Tumwirukana agasaba mu musigiti.
Anafanya kazi gani?
Atakora iki mu musigiti?
Kitabu cha Mkweli Mwaminifu.
Anasemaje?
Anamuitia mmoja wenu shetani
Ngo umwe muri mwebwe mwicaye ngaho Satani aramuzira
N'agakanye. Ikanye.
katika sala, basi anapuliza.
aramugendera. Ari mw'isari mu musigiti yubamye.
Kandi iyo nsigaranye yonyine.
Atakara kuja msomaji, msomaji usiende haraka haraka sana. Huyu mtafsiri anasoma tafsiri.
Anafanya nini?
Soma.
Naam, 74. Anamuitia mmoja wenu shetani
Abagabo umwe wese ngo Satani aramugendera ari mw'isengesho ryiwe aca kumuvoma wapi?
katika sala, basi anampuliza katika matako yake.
Mu matako yiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuambia hivi, Muhammad bin Abdallah bin Abdul Muttalib,
Nababwiye Muhammad mwene Abdallah mwene Abdul Muttalib,
huyu ni nabii wa uongo,
uyu ni intumwa y'ikinyoma, umuvugishwa w'ikinyoma, ariko ni intumwa, ariko y'ikinyoma, y'ikinyoma.
lakini ni nabii, lakini ni mtume wa uongo. Nikakwambia hivi, mlevi haandikwi mgongoni.
Nababwiye imborerwa mu mugongo ntibandika ngo ni imborerwa.
Unajuaje kwamba huyu ni mlevi?
Utubwirwa n'icyo ari imborerwa ni ibikorwa vyiwe, ingene aboneka mu kibano, ivyo akora, ucumutira umuntu n'imborerwa.
Miondoko yake, muonekano wake, mazingira yake na anayoyafanya, unajua huyu ni mlevi. Muhammad ni nabii wa uongo kwa sababu kwanza alirogwa na umekiri.
Muhammad ni intumwa y'ikinyoma kubera ko ubwa mbere.